Mi nataka this weekend ikiwezekana tuende zetu somewhere like Mtwapa, Malindi. What do you say?
Mimi kitu ukisema wewe, mimi mbona niko sawa nacho.
Are you sure?
I'm sure.
100% sure?
100%.
Wow, that's my baby. Mwah. Ah. Alafu kuhusu ile issue ya handbag ukasema last week. We need to take this one from DNG. Another one new, brand new.
Really?
Because I don't like this kind of handbag. It's not good, you know?
Asante sana, mimi nitafurahi.
Definitely mimi huwaga sipendi kukulet down. Wewe mwenyewe unajua hivyo.
Nalijua hilo.
Chochote utakacholilia, I'm ready to give you, baby. Wow. Ah, I feel you, I feel you, mommy. I feel you so much, baby. So, I think, what about salon?
Mimi.
Yeah.
Kwani siko sawa hivi?
No, I say, what about salon this weekend?
Mume wangu. Yaani mume wangu umeniaga unaenda kazini. Hapa ndo kazini mume wangu.
Mami, nataka unisikilize kwa makini sana. Huyu dada huyu. Huyu ni katika wale madada ambao tuwaga tunajaribu kufanya nao kazi.
Kazi gani mume wangu? Kwa staili hii niliyoona naambia ni kazi mnajaribu kufanya. Kazi gani hiyo mume wangu?
Wajua, unaona hizi handbag hizi, yeye ndo kama sales women wa kule ofisini kwetu. So alikuwa anajaribu kumwambia
Si unge tu ukweli, mbona Juma meno?
Mume wangu. Hivi kweli nimekosea nini mimi lakini mpaka unanifanyia hivi mume wangu?
Hujanikosea kitu mami, hujanikosea kitu kabisa mke wangu. Na kwanza mimi naomba tu umetoka kuchukua neti?
Yaani mume wangu mpaka nimetoka kwa mzee wa mtaa kuchukua neti tujifunike ili tusiumwe na umbu mume wangu. Alafu kumbe una biashara zako.
Ann, wewe tu usituonane basi hata kama ni baadaye.
Eti tuonane?
Ofisini, ofisini.
Ofisini wapi? Kwangu ama ofisini?
Mume wangu. Kumbe unaenda mpaka kwake.
Huwa tukutana naye ofisini kikazi yani.
Kwake ndo ofisini mume wangu.
Hata hivi saa hizi unavyoongea tumetoka kwangu na yeye.
Ann.
Yaani kitu gani?
Sikiza.
No, no, no.
Sitaki kusikia kitu chochote, sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako.
Nisikize mke wangu please, nisikilize.
Usinishike.
Unajua ino hali ambayo uko mke wangu, haufai kujipa pressure.
Usinishike.
Usijipe pressure mke wangu. Mtoto mimi nataka mtoto akae vizuri.
Sikiza. Naenda nyumbani. Nachukua mizigo yangu yote naenda kwetu.
Don't do that mke wangu please. Nisikilize, nisikilize.
Si umwache kienda kwa utakuja kukaa na mimi.
Ann, tuniache na wewe. Ann, please. Unaona paka nasahau jina nakuita wewe Ann mama.
Usinishike, niache.
Mke wangu please. Please usinifanyie hivyo. Mtoto ataka malezi bora. Tusijuane wewe. Tusijuane wewe. This is my
Wewe fika kwako baadaye nitakupigia simu.
Mke wangu mimi siwezi acha familia yangu kabisa. Siwezi acha familia yangu. You know that I love you so much, don't you?
Yeah, I know.
Taratibu, angalia tusije kupungua. I need this kid to be a doctor. Nataka akizaliwa mtoto asome mpaka awe daktari.
Eh? Aje atutibu wenyewe.
Of course. Pole pole huko.
Sawa.
Hebu nipe hii net. Hii net inaonekana inakusumbua sana. Wacha nibebe mimi.
Maana mume wangu
Nikubebe.
mbebe mgongoni.
Nikubebe mgongoni. Lakini tutaumiza mtoto ujue.
Na kitumbo sio kiona kilivyo kiko mbwi. Ah, nikikutia mgongoni sasa mtoto atakuwa ni mbwi. Eh?